Specifically addressing the actions of the following members of the UDA party. One, Githunguri Member of Parliament, Honorable Gathoni Wamuchomba. Two, Nyeri Governor, Honorable
Na mtazamaji, mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka Kiambu County, Mlima Kenya, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba amevunja kimya masaa machache baada ya Secretary General wa chama cha UDA Cleopas Malala kumwonya akiwa na wenzake ambao wanaendelea kumkashfu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kando na Gathoni Wamuchomba, pia mbunge wa Kapseret kutoka kule Bonde la Ufa Oscar Sudi pamoja na Cabinet Secretary wa Public Service Mheshimiwa Moses Kuria ni baadhi ya viongozi ambao wamepewa onyo na chama cha UDA, na iwapo hawatarekebisha hizo tabia zao basi wataweza kuchukuliwa hatua. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba aliandika huku akimjibu UDA Secretary General Cleopas Malala, na aliandika na kusema kwamba "Malala, welcome back from China. I hope you chewed our taxes right and enjoyed to the last drop. Yes, while you are away, there was Limuru 3 Forum, which was the Agikuyu Forum. Being the Gikuyu, I attended and addressed like a Nyakinyua. What was your problem? Come clear. I guess what rattled you is that thing we demand called equality of resources. One man, one vote, one shilling. An issue that you and your cronies use as a political bait. Mount Kenya population just believed in UDA on this promise. My party is called United Democratic Alliance, meaning the party is founded by democratic principles, mainly liberty and equality. You have the liberty to do the needful. I am happy you have started the journey. It will be bumpy and itchy. Where I come from, we don't buy fear. We die while chewing razor blades. You touch the hill, you shake the mountain." Huo ndio ujumbe kutoka kwa mbunge wa eneo bunge la Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba masaa machache baada ya Secretary General wa chama cha UDA kumwonya akiwa na wenzake kuhusiana na yale matamshi ambayo wanayozungumza kuhusiana na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics.